Huko mkoani Mwanza tuelekee Pwani. Wazazi na walezi wilayani Rufiji mkoani Pwani wametakiwa kuwekeza katika elimu na kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wanaanza masomo yao ili wasaidie katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Juma Njwayo, katika mahafali ya darasa la saba ya shule ya msingi Mahoro. Taarifa ya George Kasembe inasomwa studio na Godfriend Mbuya.
Ni wahitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Mohoro wilayani Rufiji mkoa wa Pwani wakifurahia siku ya mahafali yao pamoja na kutoa ujumbe mahususi kwa jamii. Mahafali hii iliyobebwa na ujumbe unaohamasisha udahili wa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza, ambapo mkuu wa wilaya ya Rufiji Juma Njwayo amewataka wazazi na walezi kuhakikisha watoto wote wanaofaulu darasa la saba wanajiunga na kidato cha kwanza.
Kwa hasa wazazi kutoa ushirikiano mkubwa na walimu chini ya usimamizi wa kamati za shule, kwa sababu niwaambie, mahali popote kwenye umoja, mshikamano, upendo na ushirikiano, mambo lazima yatakuwa mazuri. Lakini mahali ambapo ushirikiano haupo, mahali hapo hapafai na hapawezi kuleta mambo yenye manufaa.
Kwa upande wake, mwalimu wa shule ya msingi Mohoro Godfrey Maua amesema shule hiyo inakabiliwa na upungufu wa miundombinu.
Baadhi ya changamoto hizo ni hizi zifuatazo. Moja, upungufu wa walimu. Mbili, upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi pamoja na ukosefu wa vyoo vya walimu. Yanahitajika matundu 53 lakini kuna matundu 14 tu. Tatu, uhaba na uchakavu wa nyumba za walimu.
Mahafali ya shule ya msingi Mohoro yamepambwa na nyimbo na vipaji mbalimbali kama mzee huyu anavyoonyesha umahiri wa kupiga marimba. Jumla ya wanafunzi 71 wamehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Mohoro. Godfrey Mbuya, TBC,